Afya bora inaendana na usafi, na katika kuzingatia ukweli huo, serikali ya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Bagamoyo Mheshimiwa Shauri Selenda, leo Septemba 30, 2023 ameongoza zoezi la kufanya usafi lililohusisha watumishi wa idara mbalimbali katika halmashauri na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Shauri Selenda ametoa onyo kali ikiambatana na rai kwa wananchi wake kutunza mazingira kwa kujali usafi ili kulinda heshima ya mji huo wa kihistoria na utalii.
Leo tarehe 30 mwezi wa 9 2023, kama ilivyo Jumamosi ya mwisho wa mwezi katika taifa letu la Tanzania, ni siku maalum kwa ajili ya usafi. Na leo hii tarehe 30 tunazindua kampeni hii ya usafi rasmi kwa mji wetu huu wa Bagamoyo. Kwa hiyo ni rai yangu kuhakikisha kwamba wananchi, watumishi, viongozi mbalimbali wa serikali wanajitokeza kwa wingi katika zoezi hili. Na kama unavyoona siku hii ya leo, viongozi wote wa serikali wako hapa kuhakikisha zoezi hili linafanyika kama inavyotakikana. Lakini ukiangalia kuna maframe na maduka mbalimbali ambayo kwa leo yamefungwa, lakini bado mwitikio wa wananchi kujitokeza bado ni mdogo. Lakini rai yangu ni kwamba wananchi wote, zoezi hili la usafi sio zoezi la halmashauri au la serikali peke yake. Zoezi la usafi ni zoezi la wetu sote. Na ndio maana tuna kauli mbiu yetu halmashauri ya wilaya Bagamoyo, tunasema Bagamoyo safi inawezekana, wote tuwajibike. Kwa hiyo wote tukiwajibika kwa ujumla wetu, tutahakikisha kwamba halmashauri yetu ya wilaya Bagamoyo inakuwa safi, maeneo yetu yanakuwa masafi, ukizingatia Bagamoyo ni mji wa kitalii ambao watalii wakifika mahali hapa wataona Bagamoyo safi na inayopendeza. Kwa hiyo ni rai yangu kuhakikisha kwamba wananchi na wafanyabiashara kwa ujumla kuanzia leo na kuendelea wanajitokeza kwa wingi, na sio tu siku Jumamosi ya mwisho wa mwezi, kila siku kuhakikisha mitaro iliyoko mbele ya maeneo ya biashara na maeneo ya biashara kwa ujumla yanakuwa safi. Lakini nitangaze kwamba kuanzia kesho na kuendelea tutakuwa tunapiga faini kwa kila mwananchi, kila mfanyabiashara na kila mwana Bagamoyo ambayo tutamkuta eneo lake la biashara likiwa chafu, na faini kwa mujibu wa sheria za mamlaka ya mji mdogo wa Bagamoyo ni shilingi 50,000 kwa kila mwananchi atakayekutwa eneo lake ni chafu. Kwa hiyo wananchi, kabla ya kufikiwa na kupigwa faini, basi tuweze kujitokeza na kuhakikisha maeneo yetu yako safi.
Ni kwa hamasa ambayo serikali ya wilaya ya Bagamoyo imeamua kuifanya kupitia halmashauri ya Bagamoyo, wananchi wamehamasika kwa sababu pia viongozi wamejitokeza, na viongozi wanapojitokeza pia wananchi wanapata hamasa ya kuona kwamba kweli hili jambo lipo kiwilaya na ni jukumu letu kama wananchi wote. Kwa mimi niwahamasishe tu wananchi kwamba hili jambo, jukumu la usafi ni jukumu la kila mtu. Kila mmoja wetu anatakiwa kuwajibika kuhakikisha eneo lake ni safi, maeneo yanayotuzunguka ni masafi, kwa sababu uchafu unaleta maradhi, uchafu unaleta magonjwa ya milipuko. Kwa hiyo tuhakikishe mazingira yetu ni masafi na tujiwekee huu utamaduni pia kwa watoto wetu, wadogo zetu, wachukie uchafu. Uchafu sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nawahamasisha pia wananchi zoezi hili liwe endelevu. Yaani sio kwa sababu tu leo serikali imeingilia kati na kufanya uzinduzi. Wao ndio, sisi ndio tunaishi kwenye haya mazingira, tukiruhusu uchafu uendelee kutuzunguka tutapata tabu sana, maradhi hayatotuacha.
Wilaya ya Bagamoyo ikionyesha uhusiano mzuri na mikoa ya jirani, wamepokea wageni kutoka Dar es Salaam ili kuunga mkono serikali ya Bagamoyo na wananchi wa Bagamoyo kwa kufanya usafi. Katibu BBV Women Sport Club toka Boko Beach, Dar es Salaam amesema.
Tumekuja halmashauri ya Bagamoyo kwa ajili ya kucheza mechi, pia tunashirikiana nayo wao nao kwa ajili ya kufanya usafi. Leo ni siku ya usafi, baadaye tutacheza mechi na baadaye tutaendelea na utalii wa ndani kwa jiji la Bagamoyo.
Kwa upande wao wananchi na wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo ambao pia walikuwa na watendaji wakuu wa usafi siku ya leo wamezungumza na Bagamoyo TV.
Toka saa 12 nipo hapa nafanya usafi sehemu yangu ya biashara, na sisitiza wanawake wenzangu tuendelee kufanya usafi, mazingira yetu yawe masafi, tuonekane Bagamoyo kama wakina mama, tuwe na ushirikiano, tushirikiane kwa usafi kwa kila siku, kila Jumamosi tufanye usafi mazingira yetu.
Na wasisitiza vijana wenzangu kuhusu swala la usafi kwa siku ya mwisho wa mwezi kama hii ni muhimu sana, nikiwemo kama mimi nimejumuika, najisikia faraja katika kukumbushana kwa jambo hili, na lisiwe kwamba liishie leo, hapana, liwe endelevu, kwa sababu inakuwa ni sababu ya kukumbushana katika vijana wangu wote.
Bagamoyo safi.
Kutoka halmashauri wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, Risasi Mohamed wa Bagamoyo TV.